Halafu kuna wewe na mimi tumekaa hapa chini tukijiuliza, huyu jamaa anabarikiwa vipi? Huyu jamaa anaendelea vipi? Huyu jamaa siku baada ingine anaendelea kuendesha tu magari mazito mazito, eh? Siku baada ingine anaendelea tu kutajirika. Huu tajiri anautoa wapi? Eh. Abegi oh. Ha. Nakosa maneno Riziki kwa kweli, nisiwadanganye. Vile vitu venye Eric Omondi anazifanya, eh? Wale watu wenye anasimama nao. Nakosa maneno. Wacha wale wa kusimama mitandaoni, nimeenda nimekasaidia yatima, mimi charity, mtu anaenda nunua makabeji za kuoza na wapatia watoto. Look, take example from that boy. Jamani, hii nimesikia imeniingia ndani ya roho yangu kabisa. Hii ya huyu msichana huyu mwenye niliona juzi akiwa ameenda huko, tena jana akaenda, leo mtoto amepata mguu na amemlipia school fees na akaenda. Guys, nataka pia mimi nami niingishwe kwa hiyo, cause nimeona hiyo ni timu sisi kwa sisi wanajiita. Guys, kama kuna M-Pesa, I want to join that group. Hiyo ndo group ya maana sasa yenye mtu unapaswa kujoin. Kama wewe ni mchangiaji, kama wewe una roho ya kusaidia wengine wenye hawakujiwezi, group ya Eric Omondi naona ndo group ya watu kujoin. Siwadanganye, wachaneni na hawa kina mafulani hawa wa kushinda kupigania mjulusi, wanasemanga wao ni matajiri kwa sababu wako mayuo na hakuna vitu zote zenye wanafanya. Guys, wachaneni kuchangia pesa watu wenye wako na miguu yao ni wazima wa afya. Mtu anakula, anakunywa, mtu unamchangia leo, kesho na kesho kutwa anakuja anasimama na kuna watu wenye wanahitaji guys. Mimi nimeangalia hii video mpaka machozi yakanimwagika. Nimese Jesus. Ako na cancer stage 4. But yani anaugua, anaumia, but still anatamani kuikamilisha ndoto yake. Anatamani kuikamilisha ile ndoto yake. Maskini. Ebu angalia vile venye kimewekwa ule mguu, venye kilikuwa kinafurahi. Oh my God. Oh my Jesus. Hii ni kitu ya maana bwana. Hii ni kitu ya kufurahisha. Hii ni kitu ya kufurahisha. Hii ni kitu ya, yani mtu mwenye anapenda kuweka smile kwa fesi za wengine, huyo ndo mtu guys. Huyo ndo mtu wenye mnasimama tunamsupport na anaendelea kusaidia zaidi na zaidi. Si kuja kusaidia ng'ombe zingine zenye ziko na miguu, ziko na kila kitu kwa hiyo TikTok, wanakula tu, wanakunywa, wanakaa, wanafurahia, munaenda hapo tu kuchanga. Hawa ndo watu wenye anapaswa kusaidia guys. Hebu angalieni. Chukueni mfano guys. Instead utoe kitu ubarikiwe, unalaniwa. Kwa sababu mtu unayemsaidia hata hahitaji. Guys, angalieni Eric Omondi, kazi anayoifanya. Yaani mimi humwambia Mungu, Mungu nipe utajiri. Yaani si unipo hiki kidogo nilichoko nacho na yani ndio ni sawa nafanya, sijivunii nafanya, na si lazima nifanye front of the camera, nafanya nyuma ya, but Mungu nisaidie na zaidi na zaidi na zaidi. Niweze na mimi nami siku moja kusimama, niweze Jesus. Oh, guy. Oh my ladies. Yo, huyu mtoto mimi amenimaliza. Kile kismaili chake alichokuwa na smile. Aish. Ameniacha hoi. Maskini. Ameshika tamaa hivi. Kiangalia amekatishwa tamaa. Niliangalia interview yake nyingine anasema wengi walikuwa wanamwambia asirudi shule kwa vile venye ako na cancer stage 4 atafariki. Guys, aliwaambia kwamba kuwa na cancer ndo kufariki? Mungu kama hajafikisha wakati wako wa kufariki, hata watu waende juu na chini, hautafariki. Una venye umemkatisha tamaa. We hata inaje rudi shule kwa sababu we ni marehemu, utafariki, oh hivi hivi. Lakini ye mwenyewe ameweka ile kujiamini.
Nataka nirudi shule. Hebu angalia uniform venye imempendeza. Ah, omo. Hey, yawele. Nakwambia nguo ni woto woto. Anapendeza, kimependeza, mashallah kiko vizuri. Alafu uniambie wewe yule kijana ataacha kubarikiwa. Uniambie Eric Omondi ete kuna siku atalala njaa. Uniambie kwa haya yote anayoyafanya huyu kijana wenye, ama kwa hao wote wanaoweka mkono kwa huyu kwa kufanikisha vitu kama hivi, unaambie nyumba zao zitawahi kukosa chakula, zitawahi kukosa maji, zitawahi kuteseka? Pengine awe si Mungu yule yule tunayemjua. Guys, tujifundishe tu. We. Hii inapendeza guys. Hii inapendeza na inafurahisha kwa kweli. Inapendeza na inafurahisha. Mimi nilimjua Eric Omondi wakati wa ni mtoto yupi yule mwenye alikuwa na kansa ya mdomo na shaka. Yule mtoto mwenye alikuwa amemea nyama kwa mdomo. Hicho kitoto kilikuja kikafariki. Maskini. But jamaa alijitahidi vile alivyoweza. Jamaa alijitolea vile alivyoweza. Mimi nahitaji kuingia kwa hiyo timu Sisi kwa Sisi. Mi sijui namba inapatikana wapi. But kama hiyo group, hiyo ya mchangisho pia mi nataka. Kile kidogo chenye nichiko nacho pia mi nami nitoe. Instead kwenda kusimama kumchangia mtu mwenye amekaa anakula anakunywa ako jikoni anafurahisha nafsi yake vizuri huko. Hawa ndo watu wa kusaidia guys. Enda ukaweke smile kwa yule anayehitaji. Ukienda ukifanya kitu kama hiki, Mwenyezi Mungu anakubariki. Ukienda ukiinua mtu kama huyu, Mwenyezi Mungu anakubariki. Ukienda ukisaidia watoto yatima, wajane, ha? Wasiojiweza, wanaohitaji. Guys, mnapata tu baraka. Msifikirie baraka zina. Wewe utashinda ukiomba, Mungu nibariki. Nibariki Mungu. Nibariki. Mahadui zangu wakome. Mahadui zangu watajuaje kwamba ninakuabudu? Na wewe nawe je, kile unachokipewa unakisaidia wengine? Unataka ubarikiwe kama hiki kichache kimudu kimekushinda. Unataka Mungu akubariki zaidi na zaidi. Utabarikiwa vipi kama hata yatima wenyewe wewe huku unafurahikia kula chakula na kimwaga mwingine kula la njaa, lakini mtu anakuambia mimi afadhali nikampate. Nenda, yani mtu anaacha jirani yake analala na njaa hapa, amebebeshana na pesa zake zote amezifunga kwa nguo ama ameziweka kwa pochi, anaenda anatoa fungu la kumi ama anaenda anampatia pasta. Na hapa kuna mtu mwenye maskini hawezi, amelala njaa. Ha? Mnaambiwa kwamba muwapende wengine kama vile mnavyozipenda nafsi zenu. Mwapende wengine, saidieni wengine, saidianeni nyinyi kwa nyinyi, inuaneni nyinyi kwa nyinyi na mtabarikiwa. Unaweza kuona hiki kimshahara unachokipata ni kidogo, but kupitia vile utakavyokuwa unafanya, Mungu anaona roho yako. Haki ya Mungu, unabarikiwa. Unaongezewa mshahara mpaka unajiuliza kwani ilikuwaje? Unainuliwa kiwango mpaka unajiuliza kama ni mabosses wako walikuwa wanakutesa wanabadilika mpaka unajiuliza ama kwani kulikuwaje? Si kulikuwaje? Kupitia kile chenye ulikifanya ndio kimesababisha hicho. Mpo ndugu zangu, Mungu awabariki na Mungu awatendee mema. Mimi nawapenda tu bure, lakini huyu jamaa huyu, mimi sijawahi piga kura maishani mwangu mote. Lakini niambiwe Eric Omondi anasimama upresident. Abegi. Haki ya Mungu naikata ndege naenda napiga kura na narudi. Namupigia kura huyu jamaa, nampigia kura, anastahili. Anastahili. Yaani anastahili, anastahili. Kama ni kupewa kura mia bilimie kalas. Nenda kumpigia kura guys. Kwa sababu ni mtu mwenye unakaa tu hivi unaangalia mtu unasema anastahili.
Yaani anastahili kupewa hizo kura ule jamaa. Sijajua kwa nini Eric Omondi hapendi kusimama. Si kama hii miji mburukenge mingine yenye imekaa imejaza matumbo zao. Watu wanalala njaa, wengine wanakufa njaa, wengine wanalia magonjwa, na mtu hata amezunguka tu kwa kiti hivi hata haoni. Ameshiba ye haoni njaa. Cause amelelewa akiwa hata hiyo njaa haijui. Ukiona mtu anapenda kusaidia wengine, angalia background yake. Angalia tu background yake. Utakuja utuelezee.